Pamoja na ukarabati uliofanyika katika shule hii, ipo pia miundombinu inayoongezwa ikiwa ni pamoja na madarasa 8 ya kidato cha tano, maktaba, mabweni 4 yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 112, jengo la utawala, maabara za sayansi na kompyuta, bwalo la chakula, jiko la kisasa linalotumia gesi kwa ajili ya kulinda mazingira yetu, nyumba za walimu, chumba cha wagonjwa, nyumba za waangalizi wa jinsia zote na kumbi wenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 736 kwa wakati mmoja. Imefahamishwa vile vile pia ujenzi huu na ukarabati mpaka sasa umekwisha kugharimu dola za Kimarekani milioni 4,993,528.92 sawa na shilingi bilioni 12. Nataka niwapongeze sana wadau wote mlioshiriki kwa hali na mali, kwa muda na mali zenu, na hususan Abbott Fund kwa namna mlivyojitolea. We thank you so much for the contribution that you have made to this community, and we appreciate for the support that you have been providing to this community. Matumaini yangu kuwa uwekezaji wa shule hii pamoja na kuboresha mazingira utaongeza udahili wa wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita na kupunguza utoro wa wanafunzi na hivyo kuongeza motisha wa wanafunzi na walimu kwa kuwatengenezea mazingira mazuri ya kujifunza na kujifundishia. Nimeeleza vile vile wananchi kuwa Abbott Tanzania katika kutekeleza mtaala wetu ulioboreshwa imepanga kujenga shule ya sekondari ya Amali ambayo Mheshimiwa Waziri ameieleza hapa. Niwapongeze sana kwa mpango huu kwa sababu utaendelea kupanua wigo wa kuzalisha wataalamu katika fani mbalimbali watakaowezesha watoto wetu kujitegemea kutokana na kuanza kwa ujenzi wa shule hizi katika maeneo mbalimbali ya ajira. Amesema vizuri Mheshimiwa Waziri kuwa kwa mfumo wa amali mtoto anayemaliza kidato cha nne sio tu atakuwa amehitimu kitaaluma kidato cha nne, lakini atakuwa na ujuzi maalum utakaomwezesha kuishi hata kama ataamua kuishia kidato cha nne, ataweza kukabiliana na mazingira kwa sababu anao ufundi au ujuzi wa kufanya jambo fulani. Hii ni hatua kubwa sana kwenye mfumo wa elimu yetu, kwa sababu mfumo wa elimu ambao unawafanya watu waweze kukabiliana na mazingira yake ni muhimu sana kuuendeleza. Na hili Mheshimiwa Waziri wa Elimu tunakupongeza sana kwa kulipa msukumo mkubwa, na nataka nikuhakikishie kuwa Mheshimiwa Rais ana imani kubwa na Wizara ya Elimu kwamba ajenda yake ya kuweka ujuzi na utaalamu kwa kizazi chetu mtaisukuma kwa nguvu zenu zote, na hii nimeona kiashiria kikubwa ulichokifanya hata kwenye haya maelezo uliyoyafanya hapa Mkinga, kwamba sasa tunakwenda kuongeza udahili wa wanafunzi wawe na ujuzi maalum kila wanapotoka hatua fulani ya elimu, wawe na kitu fulani angalau ambacho wanaweza kufanya kama wenyewe. Nirudie tena kuwashukuru sana viongozi wote wa mkoa wa Tanga, mkuu wa mkoa wa Tanga, mkuu wa wilaya ya Mkinga, pamoja na viongozi wote, mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii. Kwanza kwa kuwakaribisha wageni na kuwapa mazingira rafiki ya kuweza kufanya kazi ya kujenga miundombinu hii. Mtu yeyote Mtanzania angetamani shule hii ijengwe kwao, lakini kitendo cha kujengwa kwenu ni kwa sababu mnayo mazingira mazuri ya kuwakaribisha watu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia vikao vyako na mkuu wa wilaya, nifikishie shukrani zangu za dhati kwa wananchi wote wa mkoa wa Tanga. Kwa kweli ukarimu wa watu wa Tanga hautiliwi mashaka mahali popote. Mmefanya kazi hii imeonekana kuwa ya maana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.